Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, baada ya ushindi wa Mbinde, Gamondi kafunga macho kisha akasema jambo hili. Kumbuka pia siku ya leo ni siku ambayo atakwenda kushuka Young Africans kwa ajili ya kuweza kuumana na timu ya Mashujaa FC. Sasa baada ya ushindi wa Mbinde, Gamondi bwana kafunga macho kisha akasema hili. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Bila kupoteza muda ni kwamba baada ya ushindi na kurejea kileleni kwa alama 34, kocha mkuu wa Young Africans huyu si mwingine ni kocha Miguel Gamondi amesema ana matarajio makubwa ya kuendelea vizuri katika mbio za kutetea taji lao la ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Kocha Miguel Gamondi aliongea hayo baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo ligi hiyo. Yanga imeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Bao pekee la ushindi limefungwa na Mudathiri Yahya dakika ya 36 ya 86 akitumia pasi ya Kibabage. Wote wawili walitokea benchi kipindi cha pili ambapo Dodoma Jiji walikuwa wanakaribia kupata pointi moja mpaka ukavurugwa jioni. Yanga inarejea nafasi ya kwanza ikiwashusha Azam FC mpaka nafasi ya pili, huku Simba ikiwa na nafasi ya tatu na pointi 34 imekusanya baada ya kucheza mechi 13 sawa na Azam FC iliyo nafasi ya pili na pointi 31, huku Simba ikiwa nafasi ya tatu na pointi zake 26 baada ya kucheza mechi 11. Miguel Gamondi ambaye ndio kocha mkuu wa Young Africans amesema anawapongeza wachezaji wake wamecheza vizuri tofauti na mechi ya kwanza na Kagera Sugar ambao walishindwa kupata matokeo, na safari hii wamecheza vizuri na kupata ushindi ambao una warnesi kileleni, yani unarudisha kileleni. Amesema kulingana na ugumu wa ligi anaiamini, ana imani kubwa ya timu yake inaweza kutetea taji hilo la ubingwa kwa msimu huu kwa sababu ana kikosi imara licha ya kuwakosa baadhi ya nyota wake wengine akiwemo Djigui Diarra na Stephane Aziz Ki. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba tulikosa wachezaji wetu lakini waliokuwepo walifanya vizuri, wametoka katika mapumziko na wanatakiwa kurejea taratibu. Tulikosa alama mechi iliyopita na sasa tukacheza vizuri na kufunga dakika za mwishoni. Kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi na kushindwa kuzitumia, lakini mwishoni tukaweza kutumia nafasi ya kuvuna alama tatu muhimu mbele ya wapinzani wetu ambao walikuwa wakipoteza muda, amesema kocha Miguel Gamondi. Mwisho wa kumnukuu. Sasa kiungo Mudathiri ambaye alifunga bao pekee la ushindi amesema alipewa maelekezo na kocha wake Miguel Gamondi kuwa anatakiwa kupanda na kushuka na anakuwa makini na nafasi zinazopatikana na kupata bao. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema Mudathiri Yahya, anasema nilitamani sana kufunga hii mechi, kocha alinipa maelekezo na nimeenda kuyafanyia kazi kwa kile nilichoambiwa, kwa kufanya majukumu yangu ya kuhakikisha naenda kushambulia na kuhakikisha nazuia. Tulifanikiwa na kupata bao la ushindi kwa kuvuna pointi tatu muhimu, amesema Mudathiri kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambayo ilivuna pointi hizo tatu. Baada ya kuvuna pointi hizo tatu za ushindi ambapo imeipatia Young Africans goli la muhimu na kuweza kupatia pointi tatu za muhimu ambazo mechi ya kabla ya hiyo dhidi ya Kagera Sugar walipoteza kwa kuweza kutoka sare na Kagera Sugar. Kwa hiyo mechi hiyo dhidi ya Dodoma Jiji wakaamua kuweza kufanya kweli kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanapanda kileleni, na ndivyo ambavyo imetokea. Yanga wako juu huku wakifuatiwa na Azam FC.
Ikiwa na pointi 31 huku Simba Sports ikiwa na pointi 26, wao wakishikilia nafasi ya tatu. Hii ni kamera ya mwandishi. Kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.